Thabit Idarus Faina.
Mimi Thabit Idarus Faina naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Thabit Idarus Faina naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkurugenzi wa uchaguzi katika Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Kiapo cha uaminifu na kiapo cha utiifu na utumishi kwa wananchi wa Zanzibar. Ndugu Thabit Idarus Faina sasa ameshakula kiapo kwa mkurugenzi wa uchaguzi katika Tume ya Uchaguzi, akitokea kuwa katibu mkuu ofisi ya makamu wa pili wa rais, sera, uratibu na baraza la wawakilishi, ambapo nafasi hiyo kwa sasa inashikiliwa na Dr. Islam Saif Salum.
Ndugu Abeida Rashid Abdallah.
Mimi Abeida Rashid Abdallah naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Abeida Rashid Abdallah naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za katibu mkuu katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Naam, ndugu Abeida kabla ya uteuzi huo alikuwa ni naibu katibu mkuu wa wizara hiyo ya maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, na sasa amekuwa katibu mkuu wa wizara hiyo hiyo ya maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, akiendelea sasa kupata majukumu makubwa zaidi, na bila shaka ni katika hatua kubwa zaidi ya kwenye ya kiutendaji, na bila shaka yale malengo ambayo Mheshimiwa Rais anayakusudia basi bila shaka yatafikiwa. Kwa kweli ni katika hatua mojawapo kubwa zaidi na ni ya kiheshima kweli kweli, ambapo ndani ya Zanzibar tunaipata.
Ndugu Khamis Abdullah Said.
Mimi Hamis Abdullah Saidi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Hamis Abdullah Saidi naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi yangu ya katibu mkuu katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ndugu Khamis Abdullah Saidi alikuwa ni naibu katibu mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Sasa ni katibu mkuu katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Na nafasi hii ya katibu mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Katika miongoni mwa wizara mama ambazo hapa Zanzibar ndio zinatazamwa zaidi kwa sababu ya kuandaa kiakili na kimaisha.
Ndugu Saleh Juma Musa.
Mimi Saleh Juma Musa hapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Saleh Juma Musa naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti, nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za katibu mkuu katika ofisi ya Rais Ikulu, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.